Pengine kwa mtu ambaye labda pengine anatafsiri kwa utofauti kabisa, anapoona labda SISHKIKI sasa hivi unatembelea Range, tumekuta nje hapo Range rafiki yangu. Mwana wa moto.
Asante.
Mtu pengine anafikiria labda atakuwaje SISHKIKI anajibrand, maybe level yake ya maisha haijafikia yeye kutembelea Range. Inawezekana ana hizo level lakini sio kwenye level za kutembelea Range. Unamwambiaje mtu kama huyo?
Sasa kama level zangu hazijafika, mbona ninayo? Maana hii gari sio ya mkopo. Hii ni gari yangu yenye kadi na jina langu. Mimi siwezi kufake maisha. Mimi nashangaga sana watu ambao wana fake maisha. Mimi siwezi kununua kitu ili kuaminisha watu nina hela. No. Nanunua kitu kwa sababu naweza. Maisha yangu nayoishi. Ukiona navaa dhahabu ujue naweza kununua dhahabu. Ukiona naendesha Range ujue naweza kununua Range. Ukiona naishi kwenye nyumba nzuri ujue nalipa kodi vizuri na uwezo kulipa hiyo kodi.
Mwanamke kinara, kwenye nyumba aina gani ambayo huwezi kuishi au unapoenda labda pengine labda kupanga nyumba, au vitu gani ambavyo unazingatia vikikosekana humo bwana, hapo mwanamke kinara SISHKIKI hawezi kuishi hapo?
Siwezi kuishi nyumba ambayo haina swimming pool. Siwezi. Mimi napenda kukaa wazi. Kila muda niwe kwenye bathing suits. Yes. Kwa siwezi kuishi, kwa sasa hivi siwezi kuishi nyumba ambayo haina swimming pool. I can't. No.
Kitu cha kwanza unachozingatia wewe ni swimming pool.
Kwa sasa hivi yes, joto ni kali sana. Kwa mimi napenda nikifika nyumbani na yes, na puyanga puyanga na kula upepo naogelea.
Mimi nimekupenda sana kiukweli, nimekukubali sana, ni una maneno mwenyewe, yani mtu poa sana jamani, SISHKIKI kumbe uko hivi.
Yes, asante.
Sasa hawa ambao wanapiga piga kelele kwenye mitandao ya kijamii kuhusu SISHKIKI, jamani, mbona kama wanakuonea hivi?
Yani
Sikia story unaona kama mbona kama wanamuonea, wanakuonea hivi.
no, ni binadamu. Afu unajua ukisha kuwa mtu ambaye unafanya kitu fulani lazima utapigwa mawe sana. Kwa pia mimi silaumu. It's all love. Yes.
Tumalizie tusimalizie?
Tumalize.
Tumalizie. Kuna watu wanatamani kulijua jina lako halisi, mtu anajiuliza SISHKIKI atakuwa anaitwa nani?
Mimi waniita tu hivyo SISHKIKI. Ndio jina langu la kwenye passport.
Huna jina lako halisi?
Watu wanadhani ni jina langu la AKA. No. No, sio nickname. Ni jina nimepewa na mama na baba, ni SISHKIKI.
Wewe unazaliwa mwanetu ni SISHKIKI.
Yes.
Of course usishikiki.
Sikamatiki.
Kutoka kwenye Range unakuja kutembelea nini baada ya pale?
Defender.
Wacha! Chako chako sasa. Ukirudia tena umepigaje hapo? Hatari.
Ndio hivi.
Hatushikiki.
Hatushikiki.
Juzi hapo ukatoa walaka mzito sana. Unapoamka alafu ukakuta mtu labda pengine amekukwaza, inachukua muda gani wa kujifikiria hadi kuamua mtu kumjibu?
No, mimi sijibugi watu. Mara chache sana najibu, na nikijibu ujue nimekwazika sana. Ila mimi wananitaga bubu, sijibugi kabisa watu maskini. Yaani hata comment kujibu sijibugi. Lakini sometimes mtu akini kuna pabaya, lazima kama binadamu of course nagafirika. Yes.
Maana juzi ilikuwa so poa, nikasema hata nilivyokuona kana najiuliza kweli ni yeye?
Amna.
Remind.
Mambo ya kawaida. Mambo ya kawaida.
Ila nyinyi wote ni binadamu. Mimi naamini kuna siku moja mtakaa chini alafu mtasema hapana, ulikuwa utoto.
Kabisa, mimi nishapotezea.
Nimekukubali SISHKIKI.
Asante.